Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu ambayo inazungumza kuhusu mapenzi, ninakusihi tafadhali uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video. Unajua karaha kameingia, utamu umeingia. So leo nataka kuzungumza kuhusu wale mademu wenye wasee huona, huyu dem anaweza kuwa ako na K kubwa ama ako na K ndefu. Lakini si wote kuwa wako wana hiyo K kubwa. Unajua kuna ule mwanadada ambaye anaweza kuwa ako vile ambavyo nataka kusema, lakini K yake ni tamu. So sio ati ni ile K kubwa ambayo inakaa bakuli. K kubwa ambayo inakupatia raha, we ambayo uko na kunibwaku unaweza pata raha pale bila kupatiana maumivu ama vipi? So ukiona mwanamke wa aina hii ujue mwanamke huyo ako na K kubwa ama K ambayo iko deep. Mwanamke mrefu mwembamba, hiyo wengi wanajua, lakini si wote ambao ni warefu wembamba wana kuma kubwa. Hapana, kuna wale ambao ni warefu wembamba lakini K yao ni ile tight, imenona, iko na mashavu ambayo yanakuja, ambayo yanakugusa ile kuni ambayo hata sijui niseme vipi, lakini inabana, inakupatia raha ile ambayo ukiingia hivyo kichomoa unasikia mwa, mambo ni tamu. Mwanamke wa pili ni yule ambaye ako na hips pana. Hips pana. Hips pana ambayo inakaa ni kana kwamba inakaa na urefu fulani, imejiachilia, kitu kama hiyo. Sijui kama unanielewa. Hips ambayo inakaa imewachilia, iko na upana fulani. Ambao wanaume tunajua tunaelewa. Wale wanaume ambao mnapenda hips ambazo ziko na upana. Kwa sababu ya kukua pana hivyo inaweza kuwa imewachilia hapa katikati kitu. Mwanamke wa pili, mwanamke ambaye ama mwanamke wa tatu ambaye hako na nafasi kwenye miguu. Kuna wale wanawake wenye ukiona hivi unamcheki akisimama ameshikanisha miguu ndio, lakini unacheki ni kama kuna kaspace kamebaki pale katikati ya miguu yake. Kuna kaspace kamebaki. Hao wanawake huwa tunasema ni watamu, kuma yao inakuwa iko dry. Lakini jambo lingine ambalo nafaa kujua ni ile kuma iko na hiyo space hivyo, haina uwezo wa kushikana, yani haijabana wakati anatembea, so zile nyama pale zimewachana. So huyo mwanamke ako na kuma tamu ndio, na pia iko na kuma bwaku, kuma ni kubwa sababu ya hiyo nafasi. Na sasa sijamaanisha kuwa wanawake wote ambao wako na kuma aina hiyo ni kubwa, hapana. Kuna wale ambao wako hivyo, lakini pia kuma yao ni ndogo, inabana. Lakini jambo ambalo inafaa ujue, mwanamke ambaye ako hivyo, ile kuma inakuanga iko, yani inakuanga na utamu fulani. Hata mi napenda wanawake wa aina hiyo. Unapata mwanamke amesimama hivi, unacheki pale kuna nafasi. Wazee, mwanamke kama huyo hata kumpigisha bend over ni mtamu. Ukimpiga doggy style, ukimweka pale kwa mtoto wa sofa amepiga doggy style, hey, kitu inakuwa iko tamu. Na akikuja akikukalia akikuride, wazee, unasikianga utamu ingine ambayo haiko hii Kenya, haiko hii duniani bana. Alafu anakuwa ako, yani ile unyevu wake si ati ako na ile maji mingi, ako na ile yani anakaa ni kama ako dry dry hivi, wet fry. Mambo ni utamu, mambo ni raha. Nakwambia kuchapana kuni ni kutamu. Mtu asikudanganye bana, mtu asikudanganye. Kwanza ukipata kuma ambayo yani iko tu.
Mambo inakuanga iko tamu. Kuma ni tamu bwana. Hata wanadada wanajua kuni ni tamu. Asikudanganye mtu. Alafu sasa kuna wale wanawake ambao wako na lips. Kuna wale wanawake wako na lips zile nono nono. Ukicheki mwanamke ako na lips kwa mdomo ambayo ni nono, hey, huyo mwanamke ako na kuma ambayo imefura, ako na kuma imenona, ako na kuma kubwa ambayo ukiingia hivi zile mashavu ujue, zile mashavu, zile lips zake za kuma. Ai, hizo kuma zinashika mzuri bwana. Ai, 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 ai. Hiyo kuma ni tamu, kuma hiyo, hey, hiyo kitu ni tamu bwana. Hiyo kitu ni tamu. Hey, kwanza ukipata ule mwenye anajua kubana, anashikisha, yani unaingiza hivi alafu anaumisha ile kei pale. Hey, hey, bro, mazee hiyo kitu ni tamu bana. Hey. Oh, unaingiza hivi unasikia inabana ukiwa, yani kwanza saa zile umemwaga hivi alafu dem anauma ile kitu, unasikia yale mashavu yanauma hiyo kitu. Ii. We. Hii. Ah, mambo ni matamu bana, mambo hukuwa ni tamu. Mwanamke mwingine ni yule mwenye ako na gap kwa nyonyo. Unajua kuna wale wanawake ambao wanakuanga wako na nyonyo zingine tamu bana. Unacheki, ndio zingine zinakuwa zimefanyiwa modification, zingine zinakuwa zimefanyiwa ukarabati, lakini kuna ule mwanamke mwenye akisimama hivi unacheki nyonyo amezifunga na bra poa, amezifunga na bra poa ile yenye ai, hata mimi saa zingine huwa zinanitia wazimu. Kuna demu ambaye nishaikuwa na yeye, mazee alikuwa mtu mkubwa, lakini nyonyo akifungua hivi bra nyonyo zimesimama. Ai! Ile yenye akikufungulia hivi ukiingiza pale kuni unasikia yani ni kama ukibrush kuni pale unasikia raha. Kuna wale wanawake ambao akishafunga bra hapa hivi unaona kuna ule mwanamke mwenye hapa katikati kuna space, kuna space ambayo imewachana hivi. Hey, hata afunge vipi lakini bado kuna space hivi hapa katikati. Huyo mwanamke kuma yake ni kubwa, ni tamu. Ah. Nikisema kubwa simaanishi kuwa ni bakuli. Ah, ah. Sijui kama unanielewa. Kuma yake yani ni tamu, ni ile nono, ni ile inashika zile mashavu kubwa kubwa. Ukiingia hivi unasikia kuma ni tamu. Ha? Simaanishi bakuli, usinielewe vibaya. Kuma yake ni kubwa, yani ni ile imenona, imeshika, ikiingia hivi kitu nasikia inakugusa, inakushika. Maze, thank you for watching. Thank you for watching my channel. And if it's your first time, maze, subscribe, finya notification bell. Nitashukuru sana. The biggest support that you can ever show to my channel is by subscribing, sharing to the people above 18. Mwa, sinakupenda. See you in my next video. Maze, kama itawezekana, kuna namba nakuanga nimeweka pale, tuma kitu ama vipi?